Wanahabari kaunti ya Bungoma wamepata fursa ya kipekee ya kupata mafunzo ya jinsi watakavyokuwa wakitoa taarifa kuhusiana na donda sugu la ugonjwa wa virusi vya UKIMWI. Hii ni baada ya kubainika kwamba pana idadi kubwa ambayo inazidi kuongezeka katika kupiga vita dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huo. Kwenye warsha iliyochukua siku mbili kwa wanahabari wa kaunti hii ya Bungoma kupokea mafunzo jinsi ya kuripoti masuala ya afya katika kaunti, takwimu za maambukizi mapya zikionyesha kwamba zaidi ya watu 355 wamekuwa wakiambukizwa virusi hivyo. Akiwahutubia wanahabari, afisa kutoka afisi ya kudhibiti magonjwa yanayoambukizwa Marion Mashow amesema kwamba katika mwaka wa 2023
Ya HIV tunatumia takwimu za mwaka 2023, na mwaka 2023 tulikuwa na watu 16,000 approximately ambao wanaishi na virusi, na pia nchi nzima tuna watu milioni moja, 1.4 million ambao wanaishi na virusi na wako kwa matibabu. Lakini cha kushangaza tulikuwa pia na watu 20,000 ambao walikufa kwa sababu ya maradhi ambao yanapunguza maambukizi ya HIV kama TB, tunaziita AIDS related death. Ukiangalia kati ya mwaka 2013 na 2023 tumepunguza maambukizi na 83%. So tunaendelea vizuri, lakini bado ndio tuweze kufika vitu tunafaa tufike mahali ambapo hatuna maambukizi kabisa. Inafaa ikuwe zero ndio tutasema tunafanya kazi mzuri. So tunaendelea vizuri, lakini bado tunahitaji support ya wanahabari na sekta zingine ndio tusaidie kupunguza maambukizi. Funding imeenda chini. Pili, the county government also wanahitaji kuallocate adequate resources for the HIV program and the other programs.
We are fast-tracking counties to increase donor funding, sorry, not donor funding, to increase domestic funding at least to 50%, so that in future, if tukijipata kwa situation kama hii yenye USAID ina withdraw funding, we'll be able to be independent.
Mimi ni mwanahabari. Leo nimefaidika kwa haya mafunzo kwa sababu mimi kama mwanahabari nimepata jinsi ninavyoenda kueneza ujumbe kwa kina mama wa teenagers waende ANC visits.
Naitwa Duncan Waswa, nafanya na Radio Maisha kaunti ya Bungoma. Hii leo tumekuwa tunafunzwa namna ya kuangazia baadhi ya taarifa zetu kuhusiana na masuala ya HIV ambayo kidogo ingali juu. Na niseme kwamba changamoto zipo na ni vema pia tunaangazia ni vipi kama wanahabari tutaweza kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anahudumiwa vema katika taarifa zetu.